ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina anaitwa Imam Hakizimana Musa Pedaya, ni kiongozi wa Nusra TV na ni mwanaharakati wa dini ya Kiislamu. Naam, leo tupo sehemu kama hii, makusudio kuwa hapa ni kwa ajili ya kuendesha TASFIA ambayo ni MCHUJO wa kuwasikiliza vijana ambao wamehifadhi Qur'ani yote kamili kwa makusudio ya kupata vijana 20 bora ambao tutakwenda nao fainali katika jumba la markazi kwa ajili ya kuandaa mashindano yetu makubwa ya Qur'ani Burundi, ikiwa ni msimu wa 4. Tuko hapa ni Buyenzi, barabara ya 6 kwenye Masjidul Fath, barabara ya 6 namba 53. Kilichotuleta hapa ni hiyo TASFIA kwa vijana hao. Naam, hapana, TASFIA hii hailengi vijana wa Bujumbura peke yao, bali ni TASFIA ambayo imewajumlisha wote. Kuna vijana kutoka hapa hapa mjini Bujumbura katika zone zote na komine zote, komine na Muha, komine Mukaza, komine Ndahangwa, vijana wote wanapatikana katika mazone tofauti, Cibitoke, Buterere, Kanyosha, Kibenga, Mutakura, Kamenge, na pia na hata wale vijana ambao wanatoka nje ya mji wa Bujumbura. Mfano kuna vijana wametoka Rugombo, kuna vijana wanatoka Muyinga, Kirundo, Ngozi, Kayanza na maeneo mengine wanakuja. Yani, ni Burundi nzima kwa ujumla, hatubagui kwamba kuchukua Bujumbura peke yao. Mara nyingi huwa tunaandaa mashindano yetu kufuatana na kutokuingia kwenye programu za wengine. Bimaana kuna watu wengi ambao wanaandaa misabaka ya Qur'ani, na nimeshashuhudia hata musabaka wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi huwa tunalenga tusigongani na watu. Ndio maana mashindano yetu huwa tunayaweka katika mwezi wa Shawwal baada ya mwezi wa Ramadhani, sababu wengi tunaona wanafanya mashindano mwezi wa Ramadhani au kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo sisi tunakataa kugongana kwenye ratiba. Mashindano yetu tunayaweka baada ya mwezi wa Ramadhani, sana sana katika mwezi wa Shawwal, tariki za mwanzo au katikati ndio huwa tunaweka mashindano yetu. Naam, faida zipo nyingi walillahi alhamd. Katika kuhifadhi Qur'ani, miongoni mwa vijana ambao tumeshawapitia kwenye musabaka wetu mwaka wa 4 sasa leo, faida ambazo tunaziona, kuna vijana ambao kabla walikuwa ni wanafunzi lakini leo wamekuwa walimu. Masha Allah, wanakuwa na halakati za tahfidhul Qur'an. Haya yote ni miongoni mwa matunda ambayo tunayaona. Na kadhalika kuna wale vijana ambao inapofikia mwezi wa Ramadhani wanaongoza ibada za tarawehe, wanaongoza ibada za qiyamul laili misikitini, usimamu na kadhalika. Wanakuwa maimamu kwenye misikiti mbalimbali ya mazone yao, makomine yao, na hata hao vijana ambao wanatoka mikoani wengi tunawashuhudia ni maimamu katika provinsi zao. Kwa hivyo faida ni hizo, lakini faida kubwa ni ile ya kuhifadhi kitabu cha Allah. Kikisoma unapata thawabu, na siku ya kiyama pia kitakutetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio faida kubwa, lakini na hizi zingine pia zipo, kujipatia mazawadi mbalimbali kwenye misabaka mbalimbali, na pia kuwa maimamu, kuongoza halakati. Kuna wale ambao walikuwa wanafunzi leo ni walimu, wanasomesha na wao watoto na wanawahifadhisha Qur'an. Naam, nasaha ambayo tunaweza tukaitoa kwa wazazi, sisi tutawaambia tu Alimu auladakumul Quran, wafunzeni watoto wenu Quran. Ndio nasaha ambayo tutawapa, kwa sababu wakiwafunza Quran wal Quranu sayuallimuhum kulla shay'in, wawafunze Qurani na Qurani itawafunza kila kitu. Ndio nasaha tunaweza tukawapa. Wazazi wengi wanapuuzia umuhimu mwingi wanaweka kwenye masomo ya vizungu, lugha za Kiingereza, Kifaransa, lakini Qurani ndio ilikuwa jambo la msingi ambalo watoto wangefundishwa, sawa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Uthman ibn Affan, anasema Mtume kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule ambaye amejifunza Qur'ani na akawafundisha wengine. Kwa hivyo sisi tutawahimiza wazazi, madarisi zipo nyingi, halakati za tahfidhul Qur'ani zipo nyingi, wajitahidi kuwapeleka watoto kwenye masomo hayo, wahifadhi Qur'ani. Zamani ilikuwa ni wachache sana mahufadhi, lakini leo mashaallah mpaka mabinti mpaka watoto wadogo unakutana wako na hatua nzuri ya kuhifadhi. Kwa hiyo nasaha yetu kwa wazazi, wasomesheni watoto Qur'ani. Qur'ani ni kitu muhimu sana kwenye maisha yao ya dunia na kwenye maisha yao ya akhera insha Allah. Naam, nasaha yetu kwa vijana na mabinti, wasikimbizani na maisha kwenye umri wa mapema, kwenye umri wa mwanzo, bimaana ule umri wa ujana, mtu huwa anaona kwamba pengine ndo afanye mambo yake ya kimaisha, atafute maendeleo ya kidunia, lakini tunamwambia kwenye ule umri ambao bado akili ziko sawa, hawajawa na fikra nyingi za maisha, rasio na mengine, wakihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu itafikia nafasi miaka ikienda, mtu atatamani kuhifadhi Qur'ani, lakini itashindikana kufuatana na mambo mengi ambayo yameshajazana kwenye kichwa chake. Kwa hivyo nasaha yangu kwa mabinti, nasaha yangu kwa vijana ni kuhifadhi Qur'ani kwa umri, yani ule umri mdogo ambao bado wanao wa chini, wajitahidi kukiweka kitabu cha Mwenyezi Mungu katika nini, katika vichwa vyao. Ndio nasaha kubwa ambayo naweza nikaitoa, na waepukane na mambo ya kidunia, labda ya starehe, ya miziki, labda ya ambiance na nini, lakini wajihitamu kwenye kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakipende, sababu ukiipenda Qur'ani na Qur'ani itakupenda na mwenye Qur'ani pia atakupenda, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, nasi pia tunashukuru na tunatoa shukrani za dhati kwa Shamsuddin TV ambayo imekuja kushirikiana na sisi kupitia Nusra TV na Islamic Swahili Dawa pamoja na Shamsuddin na TV nyingine zote. Tunashukuru pia kwa sapoti yenu inshallah, na tunaomba tuwe pamoja markazi siku ya fainali. Tutatangaza itakuwa tarehe ngapi mwezi wa Shawwal, watu wajiandae, tumiminike kwa wingi. Mwaka jana watu walijaa kwenye sale mpaka wengine wakakosa sehemu za kukaa, na huu mwaka pia inshallah kutakuwa wageni rasmi mbalimbali. Tuwe pamoja kwa ajili ya kuwahamasisha kitabu cha Allah na kukipromoti, kukiinua, kiweze kuwa juu na watu waweze kukielewa. Kwa kweli asanteni sana kuona mmekuwa nasi kwenye TASFIA yetu ya leo. Allah kubarikini na ibariki Shamsuddin na Nusra TV na nyinginezo miongoni mwa TV za Kiislamu zinazojitahidi katika kupeperusha kheri na kupeperusha mawaidha ya Kiislamu na kupeperusha aqida na mengineyo inshallah yaliyokuwa salama, na zinajitahidi pia katika kupiga vita uzushi, kupiga vita firaq, upotevu, makundi ya upotevu na mengineyo insha Allah. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.